Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto, mganga wa tiba asilia Afrika Mashariki na Kati na dunia nzima. Leo tunaendelea na mada zetu mbalimbali za kuelimishana, za kutibiana na za kujulishana mambo yanayojiri na yanayojiri katika maisha yetu. Ndugu zangu, siku ya leo tuna mada ambayo ni mada itakayowahusu sana wataalamu, waganga wa tiba asilia. Waganga wa siku hizi kuna waganga wa tiba asilia wengi sana, na hii imekuwa kama sasa biashara, imekuwa kama biashara. Kwa hiyo kuna watu sahihi na wako watu ambao sio sahihi. Sasa imekuwa ni vigumu sana nyie wateja wetu au nyie wagonjwa kujua ni sehemu gani mimi nitakapokuwa nimekwenda nitaweza kutatulia tatizo langu na nikaweza nikafanikiwa, kwa sababu kumekuwa na ombwe, kumekuwa na ombwe la waganga. Kwa hiyo uganga, kuna uganga wa aina mbili, kuna uganga wa kurithi na kuna uganga wa kujifunza. Sasa kama kuna uganga wa kurithi na uganga wa kujifunza, huu ni uganga ambao unakubalika, unakubalika kwa sababu kujifunza kitu hakukatazwi, hakukatazwi kwa sababu utajifunza kile kitu kutokana na mapenzi yako, kwa sababu unapopenda kitu ukikijifundisha unaweza ukakijua na ukawa nacho makini, ukajua miko yake na ukajua taratibu zake. Lakini watu wengi waliokuja wa aina ya tatu wanafanya uganga kama biashara, na ndio wametupa majina, tunaitwa majina mengi kwamba matapeli nini, kwa sababu kumekuwa na ile ombwe ambayo ni kubwa, limekuja kufunika ukweli, limekuja kufunika asili. Kwa sababu kwanza lazima tuelewe, uganga haujaja tu, uganga ulikuwepo. Uganga ni wa enzi za mababu na mababu. Uganga ndio uliotufikisha hapa. Uganga ndio ulikuja kabla hata hizi hospitali, kabla hata hizi tiba za kizungu, ilikuwepo asili. Sasa uganga ni unakuja wa aina ya kwanza, unakuja kwa kurithi, kwa kurithi kutoka upande wa babu zetu au upande wa mabibi zetu. Kama kulikuwa kuna mganga, kama kulikuwa kuna asili, lazima katika familia kutatokea kuna mtu ambaye uganga utamfuata, uganga utamuingia, na yeye ulihitaji aweze kuhudumia watu, uhitaji aweze kushughulikia watu, kwa sababu asili haipotei, asili haifi. Sasa kama uganga umekuja ili uweze ukatibia watu, hakuna mtu atakayeweza kuukwepa. Sasa uganga wa namna ile, ina maana unakufanya wewe unapokuwa unatibia, lazima upate maelekezo kutoka katika asili yako, kutoka katika mizimu yako, kutoka katika asili na roho ya mizimu yako utakapokuletea kwenye ndoto. Ukishakuletea kwenye ndoto, ina maana utakwambia mtu atakapokuwa amekuja, au kama kuna mtu anakuja, unakupa signal kwamba kuna mtu atakuja ana tatizo hili na hili na hili. Ina maana wewe mtu atakapokuwa amekuja tu kwenye kilinge chako, utajua kwamba huyu ndio niliyoelekezwa, au hawa watu ndio nilioelekezwa. Kwa hiyo ina maana wale watu watakapokuja kwenye kilinge chako, inakuwa ni rahisi kutambua matatizo yao, kutambua shida yao na kuweza kuwashughulikia, kwa sababu tayari umeshaletewa ndoto kabla ya wale watu kufika, tayari umeshaletewa ujumbe kabla ya watu kufika. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana, hata kama utaletewa mtu na changamoto ya namna gani, unaweza ukamshughulikia kwa wakati ule, usipate jibu kwa wakati ule, lakini baada ya kulala, baada ya muda fulani, utapata mwongozo kwamba bwana, huyo mganga, huyo mteja aliyekuja, hili tatizo lake, kachukue mti fulani na mti fulani, kachukue kizimba fulani na kizimba fulani, uweze ukamsaidia huyu mtu ili akaweza kufanikiwa. Kwa sababu lazima muelewe, uganga wa asili, uganga wa asili ni uganga ule wa kurithi ambao lazima mtu yeyote ambaye amebobea katika ule uganga na anaoteshwa, ni lazima ujue dawa, lazima ujue miti, lazima ujue vizimba. Vizimba ni nini? Vizimba ni vile vitu ambavyo unaviweka, unaleta, unaenda kuchimba mti fulani kwa ajili ya uzazi, unaenda kuchimba mti fulani kwa Ajili ya mtu aliyerogwa. Kwa hiyo ili ule mti uweze ukawa na nguvu, kuna vizimba ambavyo unatakiwa uvichanganye. Ule mti utakapokuwa umempa mtu aliyerogwa, unaua ule uchawi aliyologezewa yule mtu kwa kutumia vile vizimba, kwa sababu kuna makabila mbalimbali, ambao katika hii Tanzania, katika Afrika. Sasa kila hayo makabila yana uganga wao ya kuhifadhi. Kwa mfano kama sisi watu kutoka mkoa wa Rukwa, Wafipa, sisi tunatumia vizimba. Vizimba tunapovitumia hivyo ni vizimba ambavyo utakapokuwa umefika utakuta tu, ukifika kwa mzee, unaweza ukafika kule ukafika mzee ana kibanda tu akawa ana kakikapu au kitu kaungo amekaweka tu kwenye mti kale, amekaweka vile, yani ule ndio uganga wake. Ule uganga atakapokuwa ameenda pale atachukua vitu vile, anajua kwamba huyu mtu kaja anaumwa kitu fulani, ataenda tu kwenye porini, atachimba ule mti, ataenda kwenye kile kiungo chake, atachukua, atachanganya, tayari atampa yule mtu, atafanikiwa. Kwa hiyo kama umerogwa, ina maana mambo yako yanakaa vizuri. Kama umefungwa na labda kwenye mambo ya kichuki, riziki zako, atakufungua utakaa vizuri. Kuna uganga wa watu wa labda Tanga, hawa ndugu zangu wa Tanga, rafiki zangu wa Tanga, ambao na mimi nimejifunza nyota yao ya uganga, kwa sababu nimejifunza uganga wa Kifipa, nimekuja tayari nikajifunza na uganga wa watu wa Tanga ambao ni Wazigua, Wasambaa, wote huo mimi nimekuja kujifunza, kwa sababu uganga wa Kifipa ulikuwa ni asili yangu ambao nimechukua upande wa babu yangu, upande wa mama. Sasa kwa hiyo nilivyokuwa nakwenda kupandisha nyota za kiganga, ikabidi niweze kutambua uganga na wa makabila mengine, ili unapokutana na jambo, kwa sababu wanakuambia uganga na elimu ya uganga haina mwisho. Kwa hiyo unapojifunza, jitahidi kujifunza na kujifunza. Mimi nilivyohusiwa na babu yangu kwamba elimu, uweze ukasema wewe ndio mganga wa dunia nzima, hapana. Wewe ndio mganga kuliko mganga yote duniani, hapana. Kwa hiyo unajifunza kila nyakati na kila hatua, wewe ni mtu wa kujifunza. Kwa hiyo unachotakiwa ni kujua kwamba hapa nilipoenda ni kwa mganga wa namna gani, ni wewe mwenyewe kutokana na utakavyopokewa na yule mganga atakavyokuangalia matatizo yako. Kwa hiyo vizimba vina nguvu kwa hali kubwa sana. Kwa hiyo hata uganga wa Kizigua ni uganga wa watu wa Tanga, nimekuta wanaweka, ndio maana unaona hapa mbele yangu kuna hizi tunguli, ni kurahisisha vile vizimba, yaani vile vizimba mimi nimevichukua nikaanza na mimi kuviweka, kuchanganya na wazumba na changanya naweka kwenye tunguli, ambayo sasa ndio uganga unakuwa unaweza ukahifadhika vizuri vile vizimba kwa wakati wote. Kikubwa ni matabano, kwa sababu kila kabila lina matabano yake, na yale matabano ndio uganga ambao unaweza ukamfanya mtu akaweza akamuopoa mtu kwenye matatizo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo uganga wa kujifunza, huu uganga wa pili wa kujifunza, ni mtu anaweza akaja hapa, bwana, kuna hivi, mimi nataka hivi, bwana, mimi naona kila nikilala nahisi kuna hivi na hivi. Sasa mtu unaanza kumfundisha. Kuna wengine wanaweza kuja na madaftari, unawafundisha, bwana, hii ni dawa, mtu akija hivi mtibie hivi. Lakini mtu wa namna hiyo ujue kwamba kama anakutana na changamoto kubwa sana, ina maana anaweza kuwa akapata kikwazo, kwa sababu yeye anakuwa anatibu, anakoma kwenye elimu yake ilipoishia. Kwa hiyo huu uganga unalishwa, uganga unalishwa na unatoa nguvu. Kwa hiyo kwa sisi ambao tuna uganga wa asili tuliorithi kwa mababu zetu, tunajua uganga lazima ulishwe, utakapofikia kipindi fulani unalishwa ili uwe na nguvu, ili mtu anapokuwa anakuja kupata tiba apate mafanikio kwa urahisi, apate mafanikio kwa haraka, apate mafanikio kwa wepesi, kwa sababu unaweza ukakuta mtu wewe unasema bwana, mimi nimeenda kwa waganga kila mimi, watu wanakuja wana kesi nyingi, kwa mimi nimeenda kwa waganga karibia 15, 20, namwambia sasa wewe umeenda kwa waganga 20, bado tu unaendaga kwa waganga mama au baba, inakuwa tatizo ni nini? Lakini unakuja kugundua tatizo ni kwamba unaenda kwa mganga asilimia kubwa, kwa sababu waganga hawa wa kujifunza wametapakaa. Watu wengi wanakuta wanaangukia kwenye mikono ya wale waganga wa aina tatu ambao wamejitukuza kama biashara. Kwa hiyo unakuta haangalii kina cha tatizo ni nini, tatizo ni nini lililomsumbua huyu, kwa sababu mtu anapokuja lazima ujue kwamba huyu mtu kafungwa Lazima nifungue vifungo, yaani kana uchawi, nitoe ule uchawi. Nikishatoa ule uchawi, ina maana sasa nimwekee kinga, ambayo hiyo kinga hata kama atakapokuwa namshughulikia au atakapoletewa madhara mengine yoyote, asiweze kupata madhara. Kwa hiyo ina maana utakapokuwa umemfungua ndio unaanza kumtibia, sio mtu anakuja tu akwambia matatizo yangu ni haya, unaanza kumtibia, yaani badala ya kujua chanzo ni nini, alafu baada ya kujua chanzo ndio mtibie huyo mtu, sio hujajua chanzo wewe unaanza kutibia tatizo tu alilokuelekeza. Hapana, mtu hawezi kuambia tiba. Ndio maana hata unapokwenda hospitali, mtu daktari hawezi kukupa dawa bila kukutibia, bila kukupima. Nenda maabara kapime, wakishajua tatizo ndio wanakutibia. Sasa na vile vile unapoenda kwa mganga lazima ajue tatizo, na jitahidi sana unapoenda kwa mganga usiwe wewe ndio wa kumweleza mganga, hutajua ukweli wa mganga. Utakutana na waganga wafanya biashara. Kaa mganga akueleze tabia zake, akueleze wewe una shida nini, umekuja pale kwa dhumuni gani. Lakini unapoenda kwamba unaanza kumwelezea mganga tatizo lako, ni kama vile utakapokuwa unaenda hospitali hata kutibu tu kwa kutokana na tatizo. Kwa hiyo utakuta kwamba ufanikiwi, kwa sababu tatizo ulilokueleza sio chanzo. Chanzo ni wewe umetoka nacho huko, chanzo umelogwa, chanzo labda umekumbwa na vitu vibaya. Kwa hiyo ndugu zangu, muwe makini sana na wataalamu wenzangu, kama unaona hujakidhi nyota za kiganga, hebu jitahidi kuwa ni mtu mwenye kujifunza, kwa sababu mtu mwenye kujifunza hakatazi, siku zote atakuwa ni mganga mzuri tu na mwenye kushirikiana na waganga. Utajua tu na utakuwa ni mtu mwenye kusaidia watu na wenye kufanikiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, kama una tatizo lolote na shida yoyote na swali lolote, endelea kufuatilia chaneli yangu ili uweze ukapata ufumbuzi wa matatizo yako, na kwa kunipigia namba ya 0784994048 kwa ajili ya kusaidia kwa maswali yako, kwa ushauri nitakusaidia. Karibu sana, endelea kusikiliza na kumfuatilia Dr. Chikalamoto, atakusaidia matatizo yako. Asante sana, nashukuru kwa kunisikiliza na endeleeni kunifuatilia.